Kwanza sisi binafsi kabla ya kuingia kwenye hayo masuala technical, sisi binafsi tunafurahi kuunga mkono vijana wenzetu kwa sababu wote tunautumikia mpira kwa namna tofauti. Wao wanacheza, sisi wengine ndo hivyo, bila kabobo siku haiendi. Ukitoa kabobo pia ni marafiki zetu kwenye mitaa kawaida ambao wameamua pia kuwafikia marafiki wengine ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufika hapo walipo, na wao wameona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwafikia na kuwafikia kwa faida. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwanza, mambo ambayo tulikuwa tunayaona kwenye television huko kwa wenzetu ughaibuni, lakini sasa hivi tunayaona nyumbani, na sio timu Jobu wala timu Kibwana peke yao na wape tabasamu. Kuna matamasha mengi ambayo yanafanyika, lengo likiwa ni kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tuna earn kutoka kwao, lakini nafikiri tunawajibika kwa kiasi kikubwa kurudisha kwao. Sasa nikizungumza, kwanza mnabidi mjue tarehe ya mechi imetoka kwetu. Tarehe ya mechi yalikuwa ni maelekezo maalum. Sisi tuna mashehe wakubwa, wenzetu wana waganga, tumezungumza nao, tumekubaliana. Pale alipo Faisal Salum Abdallah atacheza timu yangu mimi. Faisal Salum Abdallah Fei Toto tayari amesomewa na watoto Yasin 100 na Ayatul Kursiu 1000. Hakuna kitu kinapita kwake. Ukimtoa Faisal Salum Abdallah kwenye timu yetu, kuna mtu anatembea kama mshale, anakimbia. Beki mmoja tu nimewahi kuona ameweza kumzuia, anaitwa Lusajo Mwaikenda, lakini Maxi Mpia Nzengeli anacheza kwetu. Tutakuwa naye hapo, alafu na beki ya kulia team captain Kibwana Shomari. Kulia sio shida, kushoto sio matatizo. Kokote unakotaka wewe acheze anafanya. Mimi kwa wachezaji hawa watatu, kwa sababu najua nikigawa silaha zote hapa tutakuja kutafutana. Tutakuja kutafutana. Na tunachokwenda kukifanya, wanacheka lakini wanaogopa, wanajua. Wanacheka lakini wanaogopa. Sasa sisi hatutaki kuongea. Sisi tunachokijua ni kwamba tunayo timu nzuri kwanza ya kwenda kwenye huo mchezo, na tunao kila sababu ya kupata matokeo mazuri kwenye hiyo mechi. Tuna kila kitu ambacho kinatufanya tufurahi kwa pamoja kwenye mechi yenyewe kwa ujumla. Lakini kikubwa zaidi nafikiri ni wakazi wa Morogoro kwa mara nyingine tena. Hawa wawili pamoja na kwamba Jobu ndo wa hivyo hivyo kachagua tu upande wa hivyo hivyo, lakini kwao ni Morogoro na amechagua kwamba kwenye kuirudisha jamii wanaanzia nyumbani, mcheza kwao anatunzwa. Sasa na sisi tuwatunze hawa wawili ambao wamechagua kuwa sehemu ya jamii yao kwa namna hiyo, kwa sababu ndo kazi yao na ndo kazi yetu, na ndo maana sisi pia tunawaunga mkono. Na tusisahau kwamba kila ambacho kinatokea kinatokea kwa sababu, na sababu yao kuu ni kuwapa tabasamu wale ambao tuna. Kijana wangu, una lolote unataka kuongeza? Sasa hiyo ukisema hivyo watakuwa waleti timu.
Waambie tu umejitamba sana.
Bwana, nilitaka nisiseme. Lakini Azizi na Faisal watacheza timu hii? Umenielewa? Kasema kwa Kifaransa, je vois la Faisal. Yaani na enjoy nitacheza na Faisal pale. Sasa jishikilie. Mimi nilitaka nisiseme. Nataka unione tu wa kawaida uje ujae nikupasue, lakini sasa ndio hivyo.
Ndio maana sisi hatukutaja mabeki wetu. Tuna akili.
Na hata sisi tumetaja viungo tu. Unajua hapo nyuma kuna nani hapo? Alishasaini. Safi. Ndio utaratibu tuliokuwa nao. Sisi tunafanya kazi as a team. Nafikiri kuna vitu hamjawahi kuviona kwangu nikiwa kocha. Na kuna vitu nimeongezewa na kocha Dabo. Kuna vitu Dabo kaniongezea, nitakuja navyo uwanjani. Technically vinaongea Kiingereza na Kifaransa tu, lakini lugha vinavyojua hivyo ni mpira. Kiswahili havijui. Tukutane uwanjani Jamhuri Morogoro. Safari hii, si mnakumbuka mwenzie nilimwambia yakawa kweli. Safari hii tutauana kweli.
Umsahau Jobe kocha.
Jobe ndo nani? Timu gani anacheza? Ni mchezaji wa Tanzania?
Lakini hajamwambia.
Is player from Tanzania? No. Captain kasema no. Team captain amesema hawezi kucheza timu hiyo. Technically nitakuwa naongozwa na material ya Dabo, lakini kamati yangu ya ufundi na mwalimu kocha Julio atakuwa ananiongezea. Ushanielewa.
Shanielewa eh?
Una surprise sana. Sasa ndio tatizo lako.
Na namuelewesha.
Mwache, unamchanganya sasa.
Kapteni, niseme vingine?
Vingine utaua.
Haya. I kill.
Unamchanganya.
Unawatisha, si umeona anavyoangalia?
I kill, I kill.
Unamchanganya.
Wewe angalia, angalia, angalia.
Kipa yetu. Kipa yetu. Msheri yuko sawa sawa? Nilikuwa nauliza kama Msheri ana utimamu, lakini nimeambiwa subiri basi.
Ile poti yao.
Nisikilize basi, subiri basi kwanza. Kaniambia kwamba Msheri kwa viwango alivyokuwa navyo labda huko anakocheza sasa hivi, lakini timu yetu huku kwenye hili shindano haja qualify kucheza. Kwa hiyo Msheri hayupo, ila kipa letu linaongoza kwa clean sheet, anadaka hadi matatizo. Tutakuwepo hapo. Patazungumzwa Morogoro pale. Sisi uwanjani tutauana. Tuliowadhamiria nje watapata raha na faida ambayo tulimeikusudia kwa ajili ya hili shindano. Kwa hiyo kwa hayo machache mimi naomba niseme kwamba nasisitiza, nakumbusha, kapteni anakumbusha hapa kwamba Aziz Ki na Faisal wanacheza timu moja. Okay. Okay, yes. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hilo mimi jamani naomba niwashukuru kwa muda wenu, lakini niwaombe wale wote ambao watajaliwa kuwa maeneo ya karibu kufika uwanjani waje tuzungumze, waje tuonane. Kuna kupiga picha, kuna kucheza mechi hiyo, kuna kuwashangilia mastaa ambao tunawaona. Kuna watu mna timu zenu, tulikuwa tunategemea labda pengine mlikuwa mnategemea kuwaona baadhi ya wachezaji wakiwa wanacheza pamoja. Kwa mfano kama hii ya Faisal na Aziz Ki. Sijui mnanielewa. Mbona kaka ganda kweli? Umeelewa? Kwa mfano hii ya Faisal na Aziz Ki au ya Maxi na Faisal timu moja, Kibwana akiwa anacheza beki ya kulia chini huku juu yake yuko Maxi, alafu mbele kidogo pana Faisal Salum Abdallah, hapa pana Yaya zaidi, hapa sijui pana Lianga, sijui mnaielewa, mnaiona hii timu. Kuna vitu fulani vinakuwa vinavutia. Kwa hiyo ni nafasi ya kuwaona wachezaji wakiwa wanacheza pamoja, ni nafasi ya kucheza pamoja, nafasi ya kutabasamu pamoja. Tukaribie uwanjani kwa ajili ya hiyo mechi. Sisi technically kwa Kizungu, technically kwa Kiswahili tuko tayari. Karibuni uwanjani.
Mimi naitwa Kibwana Juma Matokeo, ni mwenyekiti wa ili tamasha Wape Tabasamu. Nafikiri mdogo wangu Ali na kila mtu aliyokuwa hapa wamejaribu kuelezea kwa kina dhumuni na nia thabiti ya kwa nini tunafanya hili tamasha, na hasa zaidi kuangalia kwa upendeleo kabisa ndugu zetu akina mama, dada zetu, wadogo zetu na wake zetu, ndo mara nyingi wanakuwa na challenge nyingi sana katika maisha yao na kiujumla ulimwengu huu, kufikia kule ambapo tunapotaka kufikia. Bila wao kwa kweli hatuwezi kufika. So tunajaribu kukaribisha, kuwaleta watu wote wanatokea maeneo yote na hasa Morogoro, kwa sababu Morogoro hili jambo ni la kwao. Kwa hiyo tunajaribu kusogea karibu sana na wao, tukiamini wanafahamu kila kitu. Kwa hiyo kuja kutoa michango yao ya hali na mali kuweza kufanikisha tamasha hili. Nimesikia hapa Ali anataja kikosi chake kikubwa sana, cha kutisha sana, na hakika hicho kikosi kama kinatajwa mdomoni ni lazima huwezi kuona kwamba unaweza kupata ushindi. Lakini usajili wake aliofanya last time ulikuwa na wachezaji wazuri wengi sana, na mimi nikiwa kama kocha pale niliustadi sana ule mchezo. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kipindi cha pili sisi tulifanya hesabu mbili tu ambazo zilibadilisha matokeo yote. Tuliona kule kuna Mayele, sisi tukaingiza Ninja. Baadaye tukamuingiza Twaha Kiduku, basi ndio ngoma ilipoishia hapo. Sasa yeye anakwenda na majina, sisi technically tunaangalia sehemu gani nini cha kufanya.
Sasa kucheza rafu au?
Kwa hiyo ninaweza kusema kiufundi vitu havitaweza kubadilika. Yeye atawataja wachezaji wake wote ambao wamewataja, Lakini sisi tutakwenda kusimamia misingi ile ile kuhakikisha kwamba hatutapoteza mchezo huo na tutaendelea kuwa vinara katika shindano hili, na tunafikiria kuwepo na medali na kombe ili kuendelea kuweka hizi rekodi. Huyu bwana asije akawa baadaye anatusumbua sumbua, ilikuwaje? Hebu kumbuka, hebu tukumbushe, na sisi tukawa hatuna cha kusemea. Kibwana, umeshataja kikosi chako?
Surprise. Kuna watu baadhi surprise.
Tulisha wakichura vizuri Maganga.
Kila namtajia mimi kichuya.
Kwa hiyo unaweza kuendelea.
Hebu mtaje mmoja tu. Mtaje mmoja tu.
Nimesikia amemtaja sijui Garibu sijui na timu hiyo.
Ye kamwambia Diki yeye ndo Garibu kamsajilia sijui nini. Nyi mna hela nye?
Mbona kama wanatusemea?
Huyu. Wewe una hela kutoa wewe. Mtajie mchezaji mmoja.
Mimi nachoweza kuwathibitishia kwamba mdhamini wa klabu ya Yanga Bwana Ghalib Said Mohamed, yeye ni timu Kibwana Shomari, na vyote viwili atafadhili na atacheza,
Yaani timu kufadhili au kucheza. Unafanya mechi inakuwa ngumu. Nani anamkaba bosi?
Sasa wewe nisikize, wewe unatumia jina la mtu ndio yupo timu yangu.
na hiyo
Unafanya nini?
Nani anamkaba bosi?
Akili kweli.
ndo njia ninapomwambia kiufundi ndo vitu kama hivyo. Kwanza huwezi kumkaba bosi, kwa sababu tulipoingiza Twaha Kiduku sidhani kama kuna mtu anaweza kumkaba. Ukimkaba ukimsumbua na kupiga ngumi, kwa hiyo watoto wakawa kumkaba. Kwa hiyo na kwa Ghalib tutatumia njia hiyo hiyo, lakini sio yeye tu, kuna wachezaji wengi ambao Kibwana atakuwa akiwataja katika peji yake ya Instagram kuonyesha kwamba hawa watakuwa ni timu Kibwana. Huyu ni wajina wangu. Tofauti ya mimi na yeye, mimi ni mrefu, yeye ni mfupi. Lakini hakunaga Kibwana.
Unageuka tena hapa hapa ndugu yangu.